Sasa jitazame wewe ndugu yangu salafi, ukoje katika moyo wako katika da'wa hii? Bado una wasiwasi kwamba uko katika haki? Yani uko mguu ndani mguu nje? Yani unahisi kama umetapeliwa hivi au umezugwa? Ukipata jawabu na vijishakashaka wakati mwingine hujaijua da'wa hii. Bado muombe Allah kufungulie da'wa hii. Ahlu sunna katika da'wa hii hawana shaka. Sheikh Rabi' anatangaza tahaddi na challenge. Soma kitabu chake Al-Hadd al-Fasil baina al-haqq wal-batil. Awaambia tuleteeni, atahaddakum, tuleteeni tanaqud wa taarjuh, kuyumba kwa ulama wetu wa salaf ambao tunawafuata, tuleteeni nukuu zao, wapi waliyumba katika maneno yao. Mengi mnayozungumza mnawazulia, mnayazungumza kwa uongo na hasad na hikdi na chuki, na mengine ambayo mnayasoma mkadhani wanagongana ni kwa sababu ya ujinga wenu na elimu zenu fupi. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Yani da'wa hii watu wanayakini nayo, wanawapa challenge maadui. Lete ukosoaji wa kiilmu, wapi tunakosea? Na mambo haya hata katika mustawa wa nchi yetu, wale maadui wa da'wa hii wamepewa challenge nyingi sana, wameshindwa, wamebakia kutubandika ubishi. Wale wabishi sana, wabishi hawaelewi, wasaidiana katika ubishi, vigego, basi lugha za kuonekana sisi kama hatuelewi, lakini haziko hoja. Ukiandika utaandikiwa, ukisema utajibiwa, tena zaidi ya mara moja na zaidi ya mtu mmoja. Sasa hivi wameufyata. Kuna mzushi mmoja aliandamwa na shekhe wetu hivi karibuni Abul Fadhl, mwenyewe alitia kiapo kwamba nitakwenda, sitokukimbia, na kuahidi shekhe, sitokukimbia. Sasa sijui hichi anachokifanya ni mbio au mchaka mchaka. Wewe Sheikh Arafati waonaje? Yupo kakimbia? Huu ni mfano tu. Hawana thabati hiyo kwa sababu ya hujja. Hii ni neema ya da'wa yetu. Katika mumayizat, na hili nitaishia nalo, ziko nyingi. Katika mambo ambayo yanaipambanua da'wa hii na da'awati nyingine, wa min mumayizati hadha almanhaj ittifaqu ahlihi ala alaqida wa adamu ikhtilafihim ma'a ikhtilafi az-zamani wal makan. Hili lilaungana na lile. Ni watu wa da'wa hii ni watu waliowafikiana katika itikadi yao na wala hawana ikhtilafu baina yao, hata kama watakhtilafiana katika zama na katika miji. Salafi wa Tanzania itikadi yake, mwelekeo wake ni sawa sawa na salafi yoyote wa nchi yoyote, maadamu ni salafi wa kweli. Utakuta mwelekeo wao mmoja kwenye itikadi yao, mwelekeo wao mmoja katika masadiru at-talaqi, machimbuko ya kuchukua sheria, mwelekeo wao ni mmoja juu ya maulama wao, namna wanavyowatambua, wa hakadha. Haya matabaka ya kinchi, ya ukabila, ya rangi hayana athari yoyote katika da'wa yao. Itakuwa tu kuna baadhi wapo karibu zaidi na ilmu kwa sababu ya miji yao ilivyo, ina maulama wengi, ina tulabu wengi, imetangulia katika nashati za da'wa, watatuzidi nashati. Na wengine watakuwa na udhaifu, bado ni wachanga, lakini barabara yao ni hiyo hiyo, na wanasaidiana na wanatembeleana. Na nyinyi watu wa Dar es Salaam ni mashahidi, mashehe wangapi kutoka miji mbalimbali ya ilmu Wamefika hapa wakatupa nasaha, wakafanya daurat, wakafanya mihadharat, wakatusaidia kujenga misikiti, wametuchimbia visima, wanatutia nguvu. Bali shekhe amezungumza, kuna mashaikh wanafanya durus kwa talaba online katika miji ya ilmu, wanatuunganisha na maulama katika daura zetu. Hivi sasa mkifanya mihadhara yenu, mnatenga siku moja, mnapata nasaha za live kabisa. Yale yanayozungumzwa ni yale yale. Hii ndiyo da'wa salafia, kana kwamba tunaishi nao, wanavyohisi furaha, zile dua mnazoombewa, masha Allah, mnatiwa nguvu, mnatiwa moyo. Wako huko wala hawatujui, lakini wana mapenzi makubwa na sisi, na sisi tunawapenda, hatuwajui. Ni kwa sababu da'wa yetu na njia yetu ni moja. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi, fatafarraqa bikum an sabilihi. Hii ni njia yangu iliyonyooka, ifuateni. Highway iko tayari, fuateni njia hiyo, msifuate vijinjia vya pembeni, vitawatoa katika njia yangu. Kwenye aya hii Al-Imam Ibn Qayyim fi tafsirihi Al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, sahifa ya 14 mpaka 15, anasema hadha lianna at-tariqa al-musila ila Allah wahidun wa huwa ma ba'atha Allah bihi rasulahu sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa anzala bihi kutubahu wa la yasilu ilayhi ahadun illa min hadha at-tariq walau ata an-nasu min kulli tariqin واستفتحوا من كل باب فالطرق عليهم مسدودة والأبواب عليهم مغلقة إلا من هذا الطريق الواحد فإنه متصل بالله موصل إلى الله. Ibn al-Qayyim anasema hii ndiyo njia yangu iliyonyooka, ifuateni. Anaitafsiri aya hii anasema hii ni kwa sababu njia ambayo inawafikisha watu kwa Allah ni moja, nayo ni ile ambayo Allah amemtuma kwa njia hiyo mitume yake, wa anzala bihi kutubahu, na akateremsha kwa njia hiyo vitabu vyake, na yoyote hawezi kufika kwake ila kupitia njia hiyo. Wakija watu na njia nyingine wakaomba kufungiliwa kupitia milango mingine, ukiacha njia hiyo, faturuku alaihim masduda, basi njia kwa wao zimezibwa, wal abwabu alaihim mughlaqa, na milango kwa wao imefungwa, illa min hadha at-tariq al-wahid, isipokuwa wapite njia hii moja, fa innahu muttasilun billah, njia hiyo imeunganika na Allah, musilun ila Allah, inafikisha kwa Allah lau ukiandama. Maneno haya ni kutilia nguvu kwamba Ahlus Sunna katika mumayizati zao wako pamoja katika mambo yao. Ndiyo maana katika mambo mabaya ya kukemewa na yasipewe nafasi ni furqa, mifarakano, na wasipewe nafasi ahlul fitan, watu wa fitna na chokochoko, watu ambao hawafurahi masalafi wakiwa pamoja. Atatafuta jambo hata halina maana, mradi tu ionekane kuna tofauti. Wewe unaona, wamsikia mnakwambia, wewe unaona alivyokusalimia pale, yuko kawaida yule? Ah, mimi niko kawaida tu. Kama kuna kitu naona hivi. Atafuta jambo la kijinga tu. Maana alivyoweka ule mdomo, hatuwataki watu hawa sisi. Hebu tuacheni na dawa yetu hii, tutulie. Nyie muone hii raha. Mwataka nini sasa nyinyi? Hebu tutulie. Alafu alhamdulillah, huko nyuma huko wakati dawa inaanza pengine tulikuwa micharuko micharuko kwa sababu ya ujana. Sasa hivi dawa yetu ina wazee, mashehe zetu wamekuwa watu wazima hawa. Hata ukiangalia nywele zao zimechanganyika sasa. Kuna vitu vyeupe vinawaota. Si turudi kwao.
Si tuwaombe ushauri, mbona tuna haraka? Kwa nini tunazungumza maneno haya? Umoja wa da'wa yetu unahitajika sana, na katika hii miji yetu kwa dhaifu ya da'wa tunahitaji kushikana, kila mtu kwa kile alichojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wenye pesa washikane, wamwage pesa katika da'wa salafia. Suala la uwezeshaji lisiwe tatizo, wala wasichoke wala wasikimbie, hakuna kufilisika. Toa lillahi rabbil alamin, utaikuta kheri hiyo. Waungane, wacheze vizuri katika sehemu yao. Yani isitokee mahali kwamba eti watu hawaendi da'wa kwa sababu gari hazina mafuta, alafu wewe hela umezifikia kule benki wala una kazi nazo kama vile mapambo. Wenye ilmu washikane kwenye ilmu, wajitolee kusomesha kwa ukweli kabisa, wahudhurie katika vipindi walivyopangiwa bila kukwepa. Kuna sababu gani salafi kuwekewa attendance, daftari la mahudhurio? Eti mwalimu salafi ana daftari la mahudhurio, aingie pale amefika, alafu na muda wa kutoka, manake usipombana akiona mudiri wa yuko anachochora, huyo mwalimu salafi gani? Sisi hatuhitaji manyapara katika da'wa. Mashekhe zetu, mamudiru wetu ni wenzetu, tunafundisha lillahi rabbil alamin. Hivyo viposho vikija ala tariq, yalla, sio malengo. Na kama havipo hatugomi wala hatuachi kufundisha wala hatuwasimulii wanafunzi. Kaingia darasani unaeleza njaa zako tu. Msimuone mudura anapopita pita hapo bwana, ametusiginia hamna jambo sasa hivi. Mwezi wa pili wanatutazama tu. Yeye anaingia na gari na kutoka, anaingia na gari na kutoka. Matajiri wote wanazungumza nao wao, sisi tunatiwa chemba koti huko. Si maneno ya kuyazungumza hayo, kwa sababu wewe hukosi kwa kule kujitolea katika elimu. Na ukiona wafundisha alafu watu hawakuoni, hebu itazame ikhlasi yako vizuri. Kwa nini huonekani? Pengine una malengo mabaya, Allah amekunyima taufik. Kwa hivyo ahlu sunna ni watu wa kujitolea, markazi zao zinaenda kwa wakati. Mtu ana wakati atafika, atasomesha, ana dharura ataondoka na atasema. Ndiyo dawa yetu, mambo mepesi kabisa. Kwa utaratibu huu dawa hii itasimama, kila mtu kutimiza wajibu wake. Ndugu zangu, wakati huu umekwenda, na sisi tuna mashehe zetu hapa wako mbele yetu. Kwa maneno yaliyozungumzwa leo yatatosha, kwa sababu huu sio mwisho wa da'wa au ilmu. Hizi ni nasaha na miongozo kwa hichi ambacho Allah ametujalia kuzungumza, maana pia nishachoka fil haqiqa. Kwa hivyo tutosheke na haya kwa leo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameniwafikisha mimi kuwa nasihi ndugu zangu, na ndugu yangu Sheikh Arafat katoa nasaha zake, lakini hii da'wa yetu tuithamini na tuichunge. Hii ni lulu, na tunasema da'wa yetu kwa sababu hakuna anayetoka, ni yetu sote. Iking'aa da'wa hii tumeng'aa sote, ikichafuka da'wa hii tumechafuka sote. Tuyafanye mambo ya kuistawisha da'wa, tujiepushe na mambo ya kuichafua da'wa. Hii ni dhamana kubwa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad.